Waziri wa afya James Macharia amefika mbele ya kamati ya bunge kuhusu masuala ya afya kutoa maelezo ya fedha alizotenga katika bajeti yake za kukabiliana na ugonjwa wa Ebola. Wizara ya afya ilitenga shilingi milioni 660 kukabiliana na Ebola, huku wasiwasi ukiendelea kutanda hasa baada ya safari za ndege kutoka Afrika Magharibi kusitishwa.
Kufuatia madai ya wagonjwa wa Ebola kupatikana humu nchini, Wizara ya Afya imekanusha madai ya wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya taifa ya Kenyatta. Wagonjwa hao wanne walilazwa baada ya kushukiwa kuugua maradhi hayo. Waziri James Macharia amesisitiza kwamba uchunguzi uliofanyiwa wanne hao ulionyesha hawana virusi vya Ebola.
We continue with our process of ensuring that the screening is done, the assessment is done. So those of you who travel, please be sure that indeed everything which needs to be done has been done.
Haya yanajiri muda mchache tu kabla ya kamati ya bunge kuhusu afya kumtaka Waziri Macharia kufika mbele yake kutoa maelezo ya jinsi serikali inakabiliana na matatizo ya ugonjwa huo. Aidha, Waziri Macharia alitoa mikakati ya kukabiliana na jinamizi hilo, hasa kwa kuunda kamati maalum itakayoshughulikia masala ya maambukizi.
Why are you asking this amount of money, and whether this amount of money is guided by proper budgetary request.
In fact, you see, for a country like Kenya, this is nothing. Let me tell you, for example, Nigeria, their plan is equivalent of 30 billion Kenya shillings. That's what they put together. Because Ebola is a monster.
Serikali imewahakikishia Wakenya kuwa maradhi hayo hayajasambaa nchini na kuwataka kuwa na subra. Mojawapo ya mikakati hiyo ni shirika la ndege la Kenya Airways kusitisha rasmi safari zake kuelekea magharibi mwa Africa kuanzia hapo kesho.
Are they going to cater for the losses, or are they going to have a budgetary provision for the losses KQ is likely to incur?
The financial impact of the entire country, we shall become a basket case.
Mohamed Mahmud, KTN Leo.